Of course sio mgeni na sisi kupitia BonaTV, Pili Kiswaswadu tumekutana naye leo kwenye foursome ya Lulu Diva. Ni aje?
Poa poa sana.
Uko poa? Yaani wewe mzuri ukiwa live hivi. Tofauti kwa una zile nywele tatu zile.
Sasa mimi najipenda zaidi nikiwa na nywele tatu afu na kijora. Na pale ndo najiona kabisa, mashallah.
Hivi katika mazingira halisi tuache na kuigiza kitimtimu. Muda gani sana unapenda kuvaa kijora?
Muda wote. Yaani kijora ndo vazi langu kubwa. Kwa sababu ile nikilivaa unajua unakuwa hewa inaingia mambo fulani fulani, yani ni vazi fulani la kujiachia.
Kuna ngoma moja inasema kazi sio kuvaa dera, kazi kulishikilia.
Kilia babu. Raha dera ulivae alafu weke ulishikilie kwa pana.
By the way, tuende kwenye point. Nilikuona Instagram unaongea sana, ni ule chamba, yani umeongea umepanic kwa wale wasichana ambao wanatumia vitu vingi kuweza kuweka kwenye uke wao, labda pipi kifua, kuna wengine sijui wanaweka shabu, vingine ambavyo sivijui utaniongezea kuweza kuonekana siku zote ni wasichana sijui. Hivi ni kwa nini?
Oh, sijui sana ila naamini watakuwa wanafanya vile kwa sababu wanataka kushikilia wanaume kwa wao wanavyoamini kwamba mwanaume hawezi kukupenda kivile akafall in love kwako kama maumbile yako ya mwanamke sio matamu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ile ndio inawafanya wao waende wakatafute mambo fulani fulani. Wanasema kuunga kiungo chenyewe kile. Kwa hiyo ndo wanaenda kutafuta mapepe kifua, wanasaga, wanakuta mwanamke yuko bize anakamua ndimu, anaweka kule. Akiamini kwamba mwanaume akimwingilia yale maumbile atakuta matamu au labda yamebana kidogo, unajua madogo kama mtoto mdogo, na wakati unakuta mtu amedanga ni mpana kama uwanja wa pool table. Tena umeshadanga vya kutosha, wanaume wakija wanaondoka, ndo wanataka tena kuyafupisha maumbile tena yawe hivi, na haiwezekani. Ndo pale mwisho wa siku wanakuja kupata nini? Madhara. Mimi nishaona, acha hii ya juzi, nilishaona kabisa mdada alikuwa kama asili ya Kiarabu, ameoza kabisa. Ameoza, anaweka miski, kuna kitu kinaitwa miski. Nikamuuliza, nifanyia uchunguzi, akaniambia hii nikiweka yani maumbile yangu yanakuwa ya moto. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ule ni ulimbukeni tu, kumbe mwanaume anaweza akakupenda tu, yani vyovyote ulivyo, uwe kama behewa, uwe mpana kiasi gani, ni vile tu mwanamke unavyojibehave kwa mwanaume. Lakini utakuta wadada mjini wote wanaenda kuunga kiungo. Sijui umeelewa?
Ulishai kupata kushawishika labda na ukatamani uweke kiungo?
Cha nini? Mwanamke mrefu mwembamba, yani hicho ni kiungo tosha. Kwa wanaojua wanawake warefu wembamba, maumbile yao bwana. Yaani Mungu tu yani alituumba maumbile yetu ya sisi warefu weupe, akayaunga maumbile yetu fulani hivi, akayabariki, akatuacha tuje duniani.
Unajua kupata shosti wako mmoja hivi akakwambia bana Gladness bwana, hebu tufanye hii na kwa balai.
Sina marafiki wa hivyo. Unajua ukiwa na marafiki wale ambao hawajielewi, na wewe utajikuta hujielewi elewi, utajikuta unaunga mpaka masikio. Kwa mimi sina marafiki wa hivyo.
Hebu nipe sifa yako wewe kabisa, kwa yule ambaye kwamba labda hajakupata na kuonaona, hebu sifa yako.
Najiamini. Kujiamini hiyo ni sifa yangu kubwa, na ndio inanifanya niko hapa nilipo. Tokea sina jina, siko kokote, sijui kuigiza, mpaka hapa nilipo watu wanaona kwamba Gladness at least anaweza. Kujiamini na kusimamia misimamo yangu. Mimi bro nikisema hii ni nyeusi, hata kama ni nyeupe, mtaikubali hiyo ni nyeusi. Kwa ile tu kujiamini kwangu na misimamo yangu.
Mwambie msichana ambaye anahisi kwamba kuongeza vitu fulani ni kuonekana mzuri mtamu, afanye nini ili aonekane mzuri?
Narudia tena, mwanamke yeyote ambaye anaenda kuunga, kutafuta shabu, miski, kutafuta pipi kifua, kutafuta sabuni zile za mwarobaini, kwenda kutafuta sijui vitunguu saumu, anaenda kutafuta sijui zinaitwa nini zile, aunge maumbile yake, amepotea. Siku ataamka ajikute mambo yake yako nje, yako hadharani, hana tena kizazi, hana chochote tena cha kujivunia, na atajikuta akakosa tu mume. Yani atajikuta tu yuko hivi. Kwa hiyo aache, huo ni ushamba. Kama usichana wako umetumika vibaya, ulikuwa unagawa, umetumika vibaya, sasa hivi uko kama uwanja wa pool table ule, ni wewe. Mwanaume kama atakupenda, atakupenda vile ulivyo. Na hao wengine wanaoendelea kufanya, kama wanahisi ndicho wanachokitaka, waendelee, sisi hatuwafanyaje? Hatuwakatazi. Lakini hao wanaojidai wanajiita makungwi, ndio wanaoharibu hao wasichana.
Mwangalie huyo kungwi anayekupa wewe ushauri kwamba mwanaume umfanye hivi, ukalie chupa, yeye kaikalia, yuko wapi? Mwanaume ukimpa hapa atakupa gari, atakupa gorofa. Yeye ana nini? Hata gupta kiriku hana. We, kwa nini usifuate mifano ya watu? At least unaona kwamba huyu anamiliki gari, kaniambia nikifanya hivi labda nitakuwa na gari. At least unamfuata mtu ambaye kajichubua, kakongoroka, sura imepauka, Pepsi Mirinda, haijulikani jicho ni wapi, haijulikani wapi. Unamfuata huyo ushauri. Ushauri gani? Hebu wasichana tuangalie na wale wanaotupa ushauri wakoje. Mtu akikupa ushauri wa kitu fulani muangalie, je, hicho kitu anachonishauri yeye anaweza kufanya au yeye kafanya? Tusiamke tu parrrr. Kama mnaona maumbile yenu makubwa wasichana, fanyeni mazoezi, piga squat. Inama amka, inama amka. Maumbile at least yanakaza, yanapungua pungua.
Umemaliza Pili kila kitu.